Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani adh-dhurri wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri wa atainahu ahlahu wa mithlahu. Ayubu aliponadi na kumwambia Mola wake, Rabbi, Mola wangu, anni masani adh-dhurri. Kwanza tazama, nabii kaumwa miaka 17 ndio anamuomba Mungu. Muda wote huwa naamini tu kwamba maradhi haya ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utakwisha, kama ilivyokuwa desturi ya Mwenyezi Mungu. Anasema idha ahabba Allahu 'abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humtia mtihani. Lakini leo wewe ukipata mtihani ndio kwanza unaenda kuhangaika, unakwenda kuhangaika, unakosa imani kwa sababu ya mtihani. Watu waliokuwa na imani walikuwa wakipata mitihani, wala walikuwa hawamuombi Mungu kuepushiwa na mitihani kama sisi. Wao walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu awape mitihani na wafaulu juu ya mitihani wanaoipata. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufaulu juu ya mitihani tunaipata. Tuseme amina, tuseme tena amina. Maana kufaulu ndiko kufanikiwa. Hata katika maisha haya, akisoma mtu akiwa shule hawezi kutoka darasa la ngapi, la saba, la ngapi, akahama akaenda level ya juu pasina kupata mtihani. Mtihani ule ni sehemu ya kipimo kwamba kile alichokisoma muda wote hatakiwi kuwa nacho kwa makaratasi. Ameweka kwenye makaratasi, lakini alikuwa akijisomea. Je, amehifadhi katika kichwa chake? Wanakupima. Si kwamba huwezi kupata certificate, ila unapimwa kwamba haya, umeyahifadhi yale uliokwenda kuyasoma kwa muda wote, umeyahangaikia, umeyaweka katika kichwa chako. Basi zawadi hii inarudia tena, ikitolewa hapa, jini Subhani, jini Maimuna atakimbia, jini Makata atataka kuwapiga watu na atakuwa akiwanyosha. Tuionyeshe? Na wauliza ninyi Waislamu, tuionyeshe? Lakini sio leo. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah, tuseme tena inshallah. Leo nataka kuonyesha kinachofanya zawadi hiyo kuwa na nguvu. Tuseme inshallah. Qur'ani tutafanya hapa dua na mtashangaa maajabu makubwa yatatokea. Na kwa baraka ya dua hii tutakayoifanya leo, usiku wa leo, mtastaajabu kusikia mambo mengi yametokea katika maeneo haya. Sikusudii katika nchi nzima, katika maeneo haya, kwa sababu nia yetu tutakuwa tumekusudia Mwenyezi Mungu awajalie wachawi wadhihirike na viishe vitimbi vyao. Mchawi anapofanya uchawi wake ukagoma ukagoma, basi baadaye anaona nitadhalilika, nitaaibika, watu watanijua, kisha atajiepusha. Kwa hivyo tunataka kuonyesha kinachofanya zawadi hiyo itakayotolewa labda kesho ama kesho kutwa kuweza kuwa na nguvu, kuweza kuogopwa na mashaitani na majini ni kitu gani? Ni dua zilizofanywa katika zawadi hiyo. Na Allah Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi, tadau au tadawau ya ibadallah fa inna Allaha ja'ala likulli da'in dawaa, jitibuni yenye waja wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila tatizo kuwa na suluhisho. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia hivyo. Kila tatizo unaliona wewe kwako gumu, basi unaweza ukamfuata shekhe tu ukamwambia, bana, mimi kuna kitu kinanisumbua, akakwambia kabla ya kulala, hebu soma hii, soma hii, jambo hilo dogo tu mbona. Lakini kwa kuwa ameutumia utaratibu na kanuni ambayo tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni utaratibu wa kumwelekea Mwenyezi Mungu juu ya kujikinga. Uislamu una taratibu zote. Unataka kwenda msalani, unataka kwenda wapi, kuna dua za kujikinga. Lakini leo Waislamu wengi tunaishi tu katika Uislamu kama tamaduni, lakini hatuzingatii ile mifumo ya Kiislamu, na ndio shida inakuja hapa. Sasa ili kuondokana na shida kama hizi, lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu, lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombe, tulie, tufanye tauba za ukweli ukweli, tumtaje Mwenyezi Mungu kisawasawa, tujitahidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mtashangaa wale wote wabaya ambao wako kinyume na Mwenyezi Mungu hawataweza kutusogelea, kwa sababu tayari nguvu tutakayoitegemea ni nguvu isiyowezwa na yoyote katika wanadamu. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yetu Na atupe kila la kheri na atuepushe na kila shari. Tuseme amin, tuseme tena amina. Hivi sasa nadhani tutakwenda katika zoezi linalofuatia, lakini kabla ya kuingia katika dua, na nakuombeni, natoa kabisa tahadhari kwamba mara baada ya kuanza kisomo hiki mtastaajabu hapa. Tutakapoanza dua hiyo ambayo tumeifanya katika zawadi hiyo, utastaajabu, utashangaa watu wengine wanatoka majumbani huko wanapiga kelele, majini wao wamepanda. Sio kwamba tumewaambia njooni, bali Qur'ani hiyo inakwenda kuwagusa kwa uzito wa sura na aya na maneno ya Mwenyezi Mungu na nia. Zawadi haitolewi isipokuwa leo tunaifanya dua ambayo tumeifanya katika zawadi hiyo. Mara tutakapofanya hiyo dua, tutakapoanza, wallahi mtashangaa baadhi ya watu wanatoka katika majumba yao kwa kelele. Sio uchawi Sheikh, sio ushirikina, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na baadhi ya vitu kama hivi lazima tuseme ni neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa katika vitabu vyake, tunazisahau. Leo Waislamu wakiona vitu vya kustaajabisha wanakwenda katika maeneo, wanakwenda kumwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wanakwenda kumtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu wanaona huku katika Uislamu mambo haya hakuna, wanakwenda kutafuta maajabu. Maajabu yapo katika Uislamu Sheikh, yapo maajabu katika Uislamu. Miujiza ndo hakuna, wamepewa mitume peke yao, lakini maajabu yapo, yatakuwepo mpaka kuisha kwa dunia, na tutayafanya hapa. Kabla hatujaingia katika zoezi hili, naomba nimkaribishe Ustadhi Muhammad Abdul Karim kwa muda mchache. Kuna ujumbe nimemfikishia mara tu baada ya kufika katika mkutano huu, nilimnong'oneza. Kuna maneno nimemwambia, natakaje kukuambieni, kisha baada ya hapo inshallah taala tutaingia katika zoezi la dua. Tutakapofanya dua, narudia tena, utakapomwona mtu jini wake amepanda ama anataka kukimbia, wewe hataki kupiga ngumi shekhe, vumilia tu, kwa sababu huyu ana matatizo, hakutaka mwenyewe. Ila ukiona inakuja usoni kukwepa inaruhusiwa. Usione tu basi ndo ana jini basi tena umempelekea pua yako mara mashallah akakutoa damu ukasema oh, Sheikh Sharifu karuhusu. Hapana, sikusema hivyo, isipokuwa nilichokisema ni kwamba ukimwona mtu kafanya fujo, ukimwona mtu basi anataka, ukimwona mtu kaanguka anataka, wewe usikimbie, wewe kaa tu hivyo hivyo, mtegemee Mwenyezi Mungu. Ustadhi Muhammad Abdul Karim, njoo, kisha baada ya hapo nitarudi katika dua. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir! Sasa hivi shekhe anarudi afanye mambo kwa uwezo wa Allah. Semeni inshallah. Mimi wallahi nataka nitumie dakika mbili tu